Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ni siku nyingine tena ya Uislamu na Vijana, ni hapa hapa Channel 10 Plus. Ni kipindi ambacho kujia siku na saa kama hii ya leo. Ni kipindi ambacho kuletea maudhui mbalimbali zikishikamana na dini, lakini zaidi kwa kuandaa kwenye maisha yako hapa duniani na kesho akhera. Tumemwalika Sheikh Hassan S. Sultani Msumi, ni imam katika Masjidi Nur, msikiti uko maeneo ya Mabibo katika manispaa ya Ubungo, ni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na leo anakuja akija kutuambia nini hasa sababu za kukithiri kwa talaka. Kama ambavyo mnafahamu, kwa masikitiko makubwa, ndoa nyingi zimekuwa zinakatika katika kipindi kifupi sana tangu zianzishwe. Ziko sababu nyingi za kufikirika na zingine hazifikiriki, lakini amekuja hapa Al-Ustadh Sheikh leo akituambia miongoni mwa sababu za kukithiri kwa hizo talaka ni hizi hapa. Sheikh Hassan, karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji yuko makini kutaka kufahamu nini chanzo cha kukithiri kwa hizi talaka.
Alhamdulillah.
Karibu moja kwa moja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumwombea ziada ya rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, kama alivyosema ndugu yangu hapa Mkalinga, Allah subhanahu wa ta'ala leo ameniwezesha kufika katika studio kama hizi. Lengo na madhumuni ni kukumbushana, lakini kadhalika kuelimishana katika mambo mbalimbali yanayohusu jamii na Uislamu kwa ujumla. Na leo biidhnillah nataka tuwakumbushe na niwakumbushe na kadhalika kuikumbusha nafsi yangu juu ya swala zima la kukithiri kwa talaka katika jamii yetu.
Tayib.
Na mara kwa mara huwa nikipataga fursa kama hii ya kuzungumza na ndugu zangu, hata ninapokuwa pale msikitini kwangu na nikichagua mahala pa kuzungumzia, huwa ninatoa sababu kwa nini nimechagua mahala kama hapa.
Naam.
Nimechagua mahala kama hapa au mada kama hii kutokana na mazingira ya jamii tuliyokuwa nayo leo.
Naam.
Mazingira tuliyokuwa nayo, ndoa nyingi sana zinavunjika kwa muda mchache sana. Mimi alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia kuwa katika baadhi ya baraza zetu ambazo mara nyingine kubwa huwa tunasuluhisha masuala mazima ya ndoa,
Naam.
na nimeona ndoa nyingi sana zinavunjika kwa muda mchache sana. Lakini si hivyo, kwa sababu mimi ni shekhe katika maeneo yangu, huwa mara nyingine ninapata kazi ya kwenda kuozesha ndoa alhamdulillah. Lakini la ajabu, baada ya wiki mbili au mwezi mmoja au miezi miwili, unakuja kupewa taarifa ile ndoa ulioozesha tarehe kadhaa imevunjika.
Mtihani, mtihani mgumu.
Ukiangalia zipo asbabi ambazo katika jamii zetu tunaziona alhamdulillah, ndizo ambazo huwa zinasababisha ndoa hizi kuwa zinavunjika. Kwa hiyo leo nimekusudia nizungumzie hili, lakini kadhalika kama muda utaniruhusu, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataniwezesha kadhalika kuzungumzia njia ya kuweza kuondoa haya matatizo ambayo ndoa zetu zinavunjika.
Naam.
Lakini kabla hatujaingia huko, tusome aya moja iliyomo katika surati Rum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun.
Yatafakkaruna. Tayyib.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema miongoni mwa alama zake, miongoni mwa dalili za uwezo wake ni kukuumbieni nyinyi wanaume wake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu, wajaala bainakum mawadda, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia baina yenu mapenzi, wa rahma na huruma.
Naam.
Katika maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja misingi ya ndoa ambayo ni mitatu.
Naam.
Kwanza, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Maana yake ndani ya ndoa, mtu unapokuwa upo ndani ya ndoa kuna utulivu ndani yake.
Tayyib.
Lakini kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja msingi wa pili ni mawadda, mapenzi, na msingi wa tatu rahma, huruma, yani watu kuoneana huruma. Hasa hii ni misingi mitatu. Misingi mitatu hii ikikosekana katika ndoa, basi ni lazima mfarakano utatokea.
Naam. Naam.
Ndoa ikikosa utulivu, ndoa ikikosa mapenzi, ndoa ikikosa huruma, kuhurumiana kwa wale wanandoa, ni lazima yatatokea mavurugano.
Tayib.
Sasa ni zipi sababu mpaka inasababisha katika ndoa hatuna huruma, ndani ya ndoa hakuna utulivu, ndani ya ndoa hakuna mawadda? Sababu ya kwanza ni adamu taqwa wa khashyatullah,
Naam.
ni kukosekana uchamungu. Kukosekana uchamungu na upungufu wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanandoa wakiwa ni wacha Mungu, basi ni dhahiri ndoa yao itakuwa ni sahihi, kwa sababu moja ya faida za uchamungu ni kutengenezewa mapambo yetu.
Naam.
Mambo ni lazima yaende. Ukienda ndani ya Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaongea na waumini, anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum.
Tayib. Dhunubakum. Tayib.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema enyi mlioamini, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na semeni maneno yaliyokuwa ya sawa, atatengeneza mipango yenu na atawasamehe madhambi yenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaleta hapa mambo matatu. Katoa amri mbili, alafu jambo moja ni natija ya zile amri mbili.
Naam.
Amri ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ittaqullaha, mcheni Allah. Kumcha Allah kama ahlul ilm wanavyosema ni kutekeleza maamrisho ya Allah na kukatazika na kukaa mbali na makatazo ya Allah, lakini tukiwa tunamuiga na kusoma maisha ya Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume maisha yake yote yaliishi katika kumcha Allah.
Sallallahu.
Kwa hiyo Allah anatuamrisha kwanza tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqulu qawlan sadida, na semeni maneno yaliyokuwa ya sawa.
Tayib. Sadida.
Maneno ya sawa ni yale maneno ya ukweli, maneno yasiyo udhi. Kwa hiyo hata mke mume hatakiwi kusema maneno mabaya kwa mumewe, au mume kusema maneno mabaya kwa mkewe, kusema maneno ya uongo, kusema maneno ya dhihaka. Sasa tukifanya mambo mawili haya, Allah anatoa natija, anasema yuslih lakum a'malakum, Allah atatengeneza mipango yenu, Allah atatengeneza mambo yenu. Miongoni mwa mambo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatengeneza ndoa zetu tukiwa tunamcha Allah, tukiwa tunasema maneno ya sawa.
Tayib.
Kwa hiyo wanandoa watakapokuwa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wanandoa watakapokuwa wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawawezi wakanyanyasana. Mume hawezi akamnyanyasa mke ikiwa ana ucha Mungu, kwa sababu anajua kwamba Allah anamuona.
Tayib.
Mke kadhalika hawezi akamdhulumu mumewe, hawezi akamsaliti mumewe, kwa sababu anajua nikifanya hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala ananiona.
Naam.
Na huu ndio ukweli. Ukija katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqullaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan.
Sallallahu.
Ittaqillaha, mche Allah haithuma kunta, popote pale utakapokuwa. Ukiwa peke yako mche Allah, ukiwa na watu dhahiri mche Allah, lakini hata ukiwa umejificha elewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo maeneo kama hayo.
Sahihi, sahihi kabisa.
Kwa hiyo ikiwa wanandoa watakuwa wenye kumcha Allah, watakuwa wanalielewa hili, wanaelewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kutuona wakati daiman. Nikifanya hili kumnyanyasa mke wangu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ananiona.
Nikifanya hivi kumfanyia mabaya mume wangu, Allah subhanahu wa ta'ala ananiona.
Naam.
Hiyo ni asbabu ya kwanza, ni watu kutokuwa na ucha Mungu, watu kutokumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Tayyib.
Lakini jambo la pili ni kukosa heshima,
Naam.
ni kukosa heshima na tabia ya njema.
Mm.
Wanandoa wanapokuwa wamekosa heshima ya kuheshimiana, wanandoa wanapokuwa hawana tabia iliyokuwa nzuri, ndoa hii ni lazima itakuwa na mafarakano.
Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli.
Mm.
Mtume anasema mbora wenu ni yule ambaye aliyekuwa mwema, mwenye tabia njema kwa watu wake.
Mm.
Ahlihi ina maana kwa mke wake, ahlihi ina maana kwa watoto wake.
Mm.
Kisha Mtume akasema wa ana, na mimi mtume wenu, khairukum li ahli, mimi ni mwema kwenu, kwa watu wangu.
Naam.
Mwanaume hatazamwi kuwa ni mbora kwa sababu anavyowatendea watu nje.
Naam.
Maanake kuna watu wakiwa nje, mashaallah, wakarimu, wanazungumza nao vizuri, wanacheka, lakini akirudi nyumbani shughuli, yaani watoto mpaka wanajificha katika makabati.
Shughuli.
Kwa hiyo ubora wa mwanaume unatazamwa nyumbani, unaishi vipi na mkeo, unaishi vipi na watoto wako.
Mm.
Kadhalika hata mke naye anatazamwa akiwa na mumewe, ni namna gani anavyoishi naye.
Naam.
Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema waashiruhunna bilma'rufi.
Mm.
Allah anatoa amri kuwaambia wanaume, ishi nao hao wanawake, ishini nao kwa wema. Fa in karihtumuhunna, ikiwa ikitokea mkawachukia kuto kuwapenda, asa an takrahu shay'an, huenda nyewe mkachukia kitu kwa hao wanawake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajaalia kheri kwa kile ambacho mnachokichukia.
Naam.
Kwa hiyo huenda mtu ukamchukia mkeo kwa sababu tu ya mambo fulani, lakini huenda ndani ya huyo mke kuna kheri nyingi sana.
Mm.
Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha kwamba si kila kasoro ya kuvunja ndoa.
Mm.
Kama mwanamke utamkuta kwamba ana kasoro fulani, elewa kwamba ana mambo mengi yaliyokuwa mazuri.
Mm.
Hawezi akawa zote yeye amekamilika, hilo haliwezekani.
Naam.
Kuna kisa cha katika zama za Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab, katika zama zake, ni kisa ambacho ni maarufu, ambacho bwana mmoja alikuwa anaudhiwa sana na mkewe nyumbani,
Naam. Mm.
anakerwa kwa maneno mabaya, alghasli, kila jambo ambalo analiona kama ni baya kwa mkewe
Mm.
anakerwa. Akaamua kwenda kushtaki kwa Umar ibn al-Khattab, kwa sababu ndio amiri, ndio kama rais katika kipindi kile.
Naam. Mm.
Anafika nyumbani kwa Umar, anabisha hodi nyumbani kwa Umar, anamsikia Umar anasemwa na mkewe kama mtoto mdogo, Amiri al-Mu'minin, kiongozi wa umma, anasemwa na mkewe.
Mm. Naam. Naam.
Alivyosikia yale maneno ambayo namna gani anavyosemwa Amiri al-Mu'minin pale nyumbani, wallahi yeye akaamua kugeuka kuweza kurudi nyumbani.
Mm.
Wakati anageuka, Umar anamfungulia mlango, anamkuta jamaa anaondoka, anamuita, vipi, mbona unakuja kabla sijakutakutana na mimi unaondoka? Akasema, wallahi nilikuja na kesi kuhusiana na mke wangu, ananiudhi, lakini nilivyofika hapa kwako, kile nilichokikuta nimeona ni bora ya kwangu, nimeona ni bora niondoke, kwa sababu hata wewe nawe unapata dhiki. Omar akamwambia, sikiliza, unaona hapa saizi ananisemea mabaya huyu, lakini tayari ameshaniandalia kifungua kinywa nimepata, watoto wangu kawaandaa vizuri, wameoga, nguo kaosha vizuri.
Mm. Mm.
Shida yake ni haya maneno tu.
Mm.
Kwa hiyo ninavumilia haya maneno kwa sababu ana mengi ambayo ni mazuri ambayo mimi ananifanyia.
Anafanyia sahihi kabisa.
Kwa hiyo hata wewe Uliyekuwa naye kadhalika. Hakuna mtu ambaye aliyekuwa ni mkamilifu. Mume ana matatizo yake, mke kadhalika ana matatizo yake. Hakuna aliyekamilika isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye aliyekamilika. Kwa hiyo watu tunatakiwa tuwe tunafika mahala tuheshimiane, hata kama tutakuwa tuna mapungufu ya aina gani, na tuvumiliana.
Na kuvumiliana pia. Tayeb.
Lakini sababu ya tatu ni watu kutokuvumilia hasira
Kuto kujizuia.
na hasira. Mtu mmoja aliwahi kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lengo na madhumuni kwenda kuchukua nasaha, ampe ushauri.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia, la taghdab, usiwe na hasira, usiwe na hasira. Wengi huwa wanaachana kwa sababu ya hasira, ghadhab. Mtu akikasirishwa tu basi talaka ipo, talaka kaacha. Mke naye kadhalika akikasirishwa kwa jambo fulani, basi atazungumza maneno maneno mengi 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 mpaka utafika mahala utakuta mtu anakuja kudai talaka, anadai talaka. Alafu baadaye sasa hasira zile zikipungua, zikiisha hasira, anaanza kujuta, kwa nini nimemwacha mke wangu? Kwa nini nimemwomba talaka mume wangu amenipa? Hasira zimepungua. Lakini watu tunatakiwa tupunguze, tujihusishe na kutokuwa na hasira kila wakati. Na mara nyingine hata pale ghadhabu zinapotokea kwa kumghadhibikia mwenzi wako, Mtume sallallahu alaihi wasallam moja ya njia anatuambia unaweza ukaondoka, toka, nenda sehemu nyingine, hasira zikipungua rudi nyumbani, zungumza na mwenzi wako, mambo yatakaa sawa.
Naam.
Kwa hiyo watu tunatakiwa tuvumilie hizi hasira na ghadhabu ambazo kwamba tulizokuwa nazo. Lakini miongoni mwa sababu ambazo ni kubwa hizi ambazo ni mara nyingi sana mimi huwa nakutana nazo ni familia kuingilia ndoa.
Naam.
Familia kuingilia ndoa, ndugu, jamaa, hata marafiki huwa mara nyingine wanaingilia ndoa. Utakuta ndoa mara nyingine ipo sawa, watu wanaishi vizuri, lakini utakuta wana ndugu wanaingilia, mawifi kuingilia ndoa za kaka zao, lakini kadhalika hata wakwe nayo kuingilia ndoa za watoto wao wa kiume. Utakuta mara nyingine mawifi ni hatari sana katika kuvunja ndoa za kaka zao, na huu ni mtihani. Lakini kadhalika jambo kama hili huwa linasababishwa hata na wanandoa wenyewe. Shida kidogo imepelekwa kwa ndugu, tena ndugu ambaye anayepelekewa hili jambo hahusiki, yani hana mantiki, hana uwezo wa kufanya sulhu katika ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka mara nyingine tupeleke majambo yetu kwa watu ndani ya Qur'ani.
Unakuta Sheikh Hassan, kabla hujaendelea, unakuta mawifi hao tunazungumza mawifi.
Naam.
Unakuta dada wa kaka ambaye tunasema wifi anaona kwamba kwenye hii ndoa hii kaka yetu anaburuzwa sana. Kila anachoambiwa kwa mkewe anatekeleza, na wakati mwingine anaweza kuambiwa jambo la kutekeleza kwenye familia halifanyi.
Naam.
Wifi anaingilia. Bwana wewe wifi yetu au mshauri vizuri kaka yetu kwa maana umeo.
Naam.
Sasa mawifi wakati mwingine anaweza kusimama vizuri.
Naam.
Hatuoni kwamba mawifi kuna wakati wanasaidia
Naam. Mawifi mara nyingine wanasaidia, lakini asilimia kubwa ya mawifi wengi wanabomoa ndoa za kaka zao.
Yeah.
Naam.
Na niliwahi kusikia mke mmoja kwenye ndoa anasema bwana, wacha tujipendekeze na ndugu wa kaka.
Naam.
Yaani maana yake wifi. Wifi akikuchukia bwana haukai bwana.
Naam.
Kwamba kweli mawifi, madada wa hawa wa makaka kwa sehemu kubwa sana wana control ndoa za watu.
Ya.
Sasa kuna wakati pia madada, mume anaweza kawa amesimama kwenye vigezo vya kidini, dada anaona kama vile anaharibu, anakwenda kuingiza maneno yake. Kwenye tafiti ambazo sio sahihi, mawifi wanasemwa sana kuchangia Kuharibu hizi ndoa. Nyinyi mashekhe mkisimama huko kuwaidhi mnazungumza au mnatoaga tu?
Naam, tunawaeleza. Na unakuta ndoa ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliweka. Sasa angalia, kuna shida fulani, mara nyingine watu wameoana, wanakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hakuna mtoto. Basi angalia mtu wa kwanza atakayekuja kusema wifi, ajaza choo tu hapa, shida, anaingilia lile jambo. Swala la mtoto ni swala la Allah. Yeye ndio ambaye mwenye kuweka jambo hili kwamba kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja kamuumba kwa upande wake.
Niendelee kukuuliza swali jingine ya Sheikh Hassan, tunapokwenda mwishoni mwishoni mwa kipindi chetu. Ndoa nyingi sana na hasa kwenye kundi la vijana, watu wanaolewa na watu wanao wakiwa hawana ujuzi, hawana maarifa juu ya ndoa. Hatuoni haja ya kuwa na madarasa kwa ajili ya ndoa?
Naam. Na hiki ndio kitu muhimu.
Inawezekana tumechelewa kuwa na hizo madarasa. Je, hatuoni kuna umuhimu pia wa kuanzisha madrasa kwa ajili ya wanandoa wakaatendi mke na mume? Mashallah, ziko madrasa ambazo zinawaelimisha upande mmoja. Akina mama sasa hivi wanakubali kuingia vyuoni kusoma, lakini wanaume hawaingii.
Naam.
Hatuoni sasa sababu, iko sababu na kuna umuhimu mkubwa wa kutengeneza vipindi kwenye madarasa zetu zenyewe ziwe mahususi kwa wanandoa.
Hili ni jambo muhimu, na kadhalika hata kupitia kipindi kama hichi pia niwape nasaha viongozi. Viongozi waanzishe vitu kama hivi, waanzishe vitu kama hivi, na alhamdulillah baadhi ya sehemu sisi tunazo
Viongozi wapi? Viongozi gani unaokusudia?
viongozi wa dini.
Aha, sawa.
Viongozi wa dini wafanye vitu kama hivi. Na alhamdulillah baadhi ya sehemu sisi tunavyo hivi vitu tunavifanya, na hata baadhi ya taasisi wanavifanya hivi vitu.
Sawa sawa sawa.
Na alhamdulillah nadhani hata ndugu yetu maarufu Kishki katika mambo yake yale huwaga zile silabasi zake za kuozesha watu, huwa anafanya darsa kwanza kabla ya huwa anaanzisha, anafanya darsa ili kuwawezesha wale watu kwamba sehemu ambayo tunaoingia au mnayoingia ni sehemu ambayo inahitaji muende kuishi hivi, muende kuishi hivi, muende kuishi katika mtindo huu.
Tuna dakika chache kufikia tamati ya kipindi chetu.
Nimalizie kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa taala. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa in khiftum shiqaqa bainihima, mkiona kwamba katika ndoa yataingia migogoro, fab'athu hakama min ahlihi, pelekeni muamuzi katika upande kutoka upande wa mwanaume, wa hakama min ahliha, na upande kutoka kwa mwanamke.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutengenezea namna ya kusuluhisha.
Naam.
Tena angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema hapa, sio mtu yoyote wa kupelekewa migogoro ya ndoa. Watu wanaotakiwa wapelekewe migogoro ya ndoa ni watu ambao wenye hikma na busara, na ndio maana akasema fab'athu hakaman, yani yule hakimu mwenyewe atakiwa awe na hikma. Tena hata alisema neno wa in yurida islahan, ikiwa hawa wanahitaji suluhu, yuwafiquhu Allah, Allah atawafikisha, Allah atatengeneza. Sasa watu mara nyingine huwa wanapelekea migogoro ya ndoa watu ambao wasiohusika.
Sawa.
Wasiohusika. Mwisho wa siku wale wenyewe wanayokuja, kashakuja na msimamo, mimi ndoa ya mwanangu lazima ivunjike. Kaja na msimamo huo.
Mimi nakushukuru mwalimu.
Inshallah, alhamdulillah.
Muda wa kipindi maisha, maudhui bado zipo. Labda wakati mwingine tukuombe kupata nafasi uje tuzungumzie. Hili ni somo muhimu sana katika maisha yetu ya, kwa sababu ndoa ndio inatengeneza kaya, kaya jamii, ndo dunia yetu.
Inshallah khair.
Nakushukuru sana Sheikh Hassan.
Shukrani.
Mtazamaji, tulikuwa tunazungumzia kukithiri kwa talaka, sababu za kukithiri kwa talaka katika maisha yetu ya kila siku. Sheikh Hassan bin Sultani Msumi ndiye alitawalia somo hilo. Mimi nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vingine vyote hapa Channel 10 Plus ama Uislamu na Vijana. Inshallah wiki ijayo Kama muda wa leo. Mimi ni Isa Mkalinga, billahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.